Yako mambo mengi ambayo naona kimsingi bado hayajakamilika katika nyanja zote, mfano masuala ya miundombinu, masuala ya elimu, afya, lakini pia masuala ya maendeleo ya jamii kwa ujumla, ajira kwa vijana. Kwa hiyo nafikiri nitumie nafasi hii kama wenzangu watanichagua, niende nikapiganie kwa moyo wa dhati yale ambayo nimeona hayajatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita ya nyuma. Kwa hiyo naomba ridhaa kwa wenzangu ili waweze kunichagua niweze kutimiza ndoto hiyo. Asante sana.
Labda pengine una ndoto ya kutimiza yale ambayo yalikuwa hayajatekelezwa kwa namna moja ama nyingine. Turudi sasa tuangazie, kwa sababu huu hapa ni mpira na tunajua kabisa mnaowania au mnaochukua fomu ni mko wengi. Vipi labda pengine jina lako likashindwa kurudi, kwa mtazamo wako ukoje kuhusiana na hapo?
Kwa kawaida mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ninaelewa kwamba uchaguzi ni kushinda na kushinda. Na mimi ni mwanachama ambaye pia mwaka 2015 nilikuwa nimegombea. Kimsingi nilishika nafasi ya pili, kwamba kura hazikutosha. Lakini pamoja na hivyo sikuacha kukitumikia chama changu. Maana yake ni kwamba hata kama kura hazitatosha, mimi nitaendelea kuwa mwanachama mwaminifu na mtiifu wa Chama cha Mapinduzi na nitashirikiana na wanachama wenzangu kuhakikisha tunakijenga chama chetu, kwa sababu wagombea ni wengi lakini nafasi ni moja. Hilo nimelitambua kabla sijaingia. Naomba wenzangu wanichague, lakini pia kama wataona sitoshi wasiponichagua, niko tayari kuendelea kushirikiana nao.